Bwana, moja kwa moja tunakuja pale John T akiwa amelala anaota. Anamwota yule binti ambaye alikuwa anamsumbua kwenye akili yake, aliyokuwa anampenda sana. Ukumbuke kuwa hii ni True Love sehemu ya pili. Usisahau kulike, kucomment na kushare kwa wengine. Mara ghafla mwamba akashtuka. Hey, kumbe naota. Si ndoto za mchana bwana za kuja kutuua siku moja. Ah, hello. Ni binti anamsumbua sana akili mwake John T. Anawaza sijui atafanyaje, atampatia wapi. Ataondoka akiwa amebeba kiumbe tumboni mwake. Huyu mwamba tangu jana amelala, njaa inamuuma, yani ajala kabisa. Kila akiamka yeye ni kula sigara. Sijui anakula nini huyu jamaa. Sigara tu ndo ashibe. Yaani kigeto geto mani. Hapa tuko bongo mani, hapa kweli. Hapa tuko bongo mani. Mwamba anaacha geto, ambeba sigara anatimka. John T, John T. Anawaza, anawaza na kuwazua mwamba huyu. Itakuwaje? Wazazi walikubali aondoke, ingawa kakake alikuwa ni mkali sana kipindi ambapo mwamba alimfuata binti nyumbani. Huyu mwamba ni pombe bangi bangi pombe pombe bangi bangi pombe, ndio chanzo ambacho kimefanya yule binti aondoke nyumbani. Sasa anajuta. Na sigara baada ya kuvuta anakula. Bangi anavutia puani. Akili imeweuka, mapenzi yamemchanganya sana huyu mwamba, lakini bado ana ubinadamu huyu jamaa. Anawaza kile kiumbe tumboni itakuwaje, anajuta sana. Anawaza itakuwaje yule maaza akija kugundua kwamba binti yake haipo mikononi mwa huyu jamaa, na ile bla zake alivyo ni mkali vile, itakuwa ni nini? Itatokea ni nini? Itakuwa vita sana. Akikumbuka ile mama yake alimwambia, acha, mwache huyu amekuwa, mwache amekuwa, anajitambua. Mwamba analani sana hicho kitendo, analani, anaendelea kula sigara huyu mwamba, na sigara anakula huyu jamaa, anajuta sana. Anajiapia mpaka mawingu yani huyu jamaa. Anataka anatamani hata mawingu haya aje ambebe tu amnyakue, yani apotee yani. Anakiwazia kile kiumbe ambacho kipo tumboni mwa yule binti. Yule binti yuko wapi? Hamuoni. Na muda mwingi sana hajamuona yule binti, karibia mwaka umekata. Anawaza sana mwamba, anatamani na kulia. Akaufikiria hapo aishabeba kamba ipo shingoni, yani ambeba ule mtandio, yani anaweza kajinyonga muda wote huyu mwamba. Taumwa sonona huyu mwamba. Anakifikiria shaipigwa mtama na ile katiji ile mwamba ile ilimtwanga mtama mmoja, akifikiria hiyo ngumi. Babu, tafanyaje mtoto wa watu? Shampoteza hivyo.
Haelewi yuko wapi. Na hawa hawana taarifa sasa, hawana taarifa kwamba huyu mwamba kampoteza yule binti. Hawana taarifa kabisa, hawana taarifa naye. Mara ghafla bini vu katokea sister, katokea sister, unajuana huyu sister machimboni huyu. Oya mwamba vipi? Mbona kama zingua? Mwamba nalalamika tu yani, na mwaza mke wangu sana. Mimi nasema wewe vipi? Mbona kama unachelewa kuchanganya wewe mwamba? Sasa nampenda sana. Penda sana yule binti yani. Huyu sister kamtizama, kampandisha kamshusha. Kamwambia wewe boya tu wewe. Baada ya kula zako bangi, unaanza kuwaza masuala ya mapenzi. Mapenzi hivyo hivyo wewe fala atakuja kukondesha siku moja. Ah, huyu mwamba anawaza. Ah, itakuwaje mwa? Huyo Mashauzi kapita hivi. Mashauzi kapita huyo. Mwamba bado analani, ana hasira. Hasira sana ile mbaya, ana hasira. Ilikuwaje mimi mpaka nika pombe, bangi zimefanya nikamkosa mtoto mzuri, ameondoka na kiumbe changu. Pombe bangi baya, pombe bangi baya. Juta sana hichi kitu yani. Alani mpaka mawingu anatamani. Jamaa anazidi kuvuta tu sigara, ila akajiapia kwa mawingu, ipo siku one day wife atarudi nyumbani. Sasa hii ni True Love sehemu ya pili. Tukutane wiki lijalo.